PS wetu Charles Sunkuli angekuwa hapa, PS wetu Bwana Powon angekuwa hapa, lakini kazi zingine zikatokezea kwa hii kazi. Kwa hivyo wakatutuma hapa tuwakilishe na tuwaeleze ya kwamba wanawasikia, watawasikiza, na hii gazette notice imeandikwa sio mwisho, yaweza kubadilishwa kwa maoni yale mnapeana. Kwa hivyo sio mwisho. Sheria inasema serikali ya kaunti ikishindwa yaweza kuachilia national government, na hivi ndio imetendeka. Ukweli ni kwamba governor ya Nairobi akasign, His Excellency ofisi ya Devolution ikasign. Kwa hivyo kile sisi tunasema, dada hapa ameuliza, serikali national isichukue kazi ikakaa naye, haikai naye. Hata hapa cheti cha gazeti mnaisoma inasema baada ya 24 months ikionekana kwamba wale walipeana hiyo kazi wanaweza, inawarudia. Ni jukumu pia ya serikali kuu kufanya capacity building ya county government ndio iweze kufanya nini kazi hiyo. County ya government ya Nairobi capacity ikiweza wanarudishiwa. Kwa hivyo hakuna mtu anachukua kazi ya mwingine. Nyinyi kama mwananchi mnafaa kupata nini? Services. Na sisi pia tunajaribu tuone ya kwamba katika hii mwananchi wa Nairobi atapata services vile inafaa aje. Kwa hivyo haya ndio imefanya tukuje hapa. Kwa hivyo tafadhali mpeane maoni. Dadangu hapa amesema ya kwamba gazeti hii kutokana na maoni yenu yaweza kufanya nini? Kubadilishwa. Kwa hivyo hakuna mambo imeisha, ni mwanzo tu, na sisi maoni yetu husikizwa na serikali itafuata. Kwa hivyo
President ndiye kiongozi wa hii nchi, na kabla amake decision kama ile yenye alimake, ako na system. Mko na machiefs hapa, mko na county commissioners hapa. So to some extent he was very much pretty aware ya shida ambazo zilikuwa Nairobi. Ndiye akaamua akasema hizi shida za Nairobi amezisikia, kama zile za delayed plans approvals, kama vile Bwana Migwi alisema, mambo ya projects zingine kuchelewa kama vile madam ametaja Wahu Road yajengwa kwa muda mrefu na kulikuwa na budgetary allocation. Those are the things that the president was also pretty aware. Ndiye akaamua akasema kwa serikali yake ministry ambayo ina deal na mambo ya counties ni gani? Devolution. Na akasema sasa, Eugene, handle hii kitu for me. Under the ministry tuko na watu experts. Hao watu wamefanya kazi kwa serikali kwa muda mrefu. So wanaelewa vile hata county councils zilikuwa zinafanya kitambo. Wanatumia hiyo experience ku add value kwa hizi processes na hizi shida tuko nazo. Kwa ile mambo yote mmeongea hapa, tuko na officers hapa wana record, wanarapotua hizo story. Na si hapa peke yake, all the constituencies or sub counties in this county are being listened to. Na vile mmeongea, nimeona kwamba hii ni story tungeanza mapema, tungekuwa tume make progress. Hatungekuwa na shida zenye tuko nazo saa hizi sana. Tena uzuri ile yuko ni kwamba watu wengine ambao wako na kazi, wako na responsibilities zingine kama MCAs, wataendelea na responsibilities zao. Governor bado ni governor na ana run some functions of the counties zenye anaweza manage. Na zile zenye ali hand over to the national government will now be handled by the ministry in conjunction with you as leaders. Na ndio tunaongeleshana kama vile Mama Safi aliongea. Lazima tukue tuna engage kila wakati, si leo peke yake. Tukishaangalia hizi tutakuja tena tu engage, tujue tunajenga barabara wapi. Kinyanjui Road imechelewa kujengwa hii miaka yote kwa nini? Can we take an action so that we be different from what has been happening in the past? So I am very confident that whatever we have discussed here is going to bear fruits for Nairobi County. And not only for Dagoretti South, but the whole county is going to feel the impact. Na unajua Nairobi is the capital city. If it fails, the country fails. And if we fail, we have no another country to run to. 60% of the GDP ya Kenya iko Nairobi. Sasa sisi ndio tunashikilia wale watu wote wa Kenya, na tuwezi ruhusu Kenya ianguke.
Most of the issues ambazo mume raise their recommendations which we will forward to our superiors. Wale ambao wametutuma hapa tutawaelezea na tuambie watu wa Dagoretti wamesema kama mnataka hii agreement iwe successful, these are the issues that you need to consider. Hata ingawa agreement imekuwa signed, But if you look at the clause, inasema ya kwamba hiyo agreement is not complete until tupate maoni ya wananchi, and that's what we are doing. Youth in general terms wamesema mambo mengi, lakini what we are saying ni kwamba wakati tutakuwa national government ina implement those four functions, we find a way in which we can ensure that the youth wamekuwa incorporated na wamepewa kazi ambazo zitatokana na majukumu hayo. Jambo la pili ni kwamba maoni mengi ambayo yametolewa hapa yanasema kwamba wananchi wa Dagoretti hawajafurahishwa na zile services ambazo zimekuwa zikitolewa, sababu kama ni mambo ya public health, kama ni mambo ya barabara, kama ni mambo hiyo dispensary ya Riruta, hiyo yote the roads which have not been completed, what we are saying is that watu wa Dagoretti, they are not satisfied, and therefore we are saying that the answer ni kujaribu kuleta national government, tuone kama national government litakuwa suluhu kwa these challenges ambazo mumezitaja za service delivery. Tumechukua majukumu manne, lakini some of the challenges ambazo mumetupatia are not just those four functions, they are also other functions. Is there a way in which the national government can consider pia kuchukua the other functions? These are the recommendations we will push forward. Kuna projects ongoing, physical projects kama mabarabara, mahospitali, na kuna ongoing projects which are programs. What tutaambia serikali ni kwamba zile ongoing programs, ongoing projects, physical projects zipewe priority ili ziweze kumalizika kabla hatujaanza projects zingine. Lakini pia kuna jambo muhimu ambayo pia tumepata kwamba any institution that does not have a competent leadership will have a problem. Na jambo ambalo pia tutapelekea kwa wakubwa wetu ni kwamba tumechukua majukumu manne out of 14 functions, the other 10 functions zimebaki na Nairobi City. And for them to be implemented effectively, Nairobi City County must get its leadership and its management correct. So the top management of Nairobi must ensure that it gets its act together. Kama ni mambo ya deputy governor, kama ni mambo ya CECs, because the other 10 functions zimebaki kwa Nairobi, and hizo 10 functions cannot be effectively implemented unless they have their top leadership properly constituted. So that's a message we are going to take to our bosses. The role of the MCA in these functions. From what tumepata ni kwamba MCA has a very critical role, sababu yeye ndio link ya wananchi and the institution. And therefore we need to emphasize the role of the MCA, hata ingawa the national government itakuwa imechukua haya majukumu, tupate a way in which that critical linkage between the wananchi and the institution that is given by the MCA, we find a way in which we can bring in the MCA to perform that role. And not just the MCA, tumeambiwa pia ward administrator, they have a role. So we also need to ensure that in our implementation structure, we address that aspect of the relationship between MCA and the ward administrator and the national government in implementing the projects. There is an issue that has come. Hizi projects ambazo tunapatia national government, they need to be audited, ndio what the national government is taking ichukue kitu ambao kinaeleweka, something ambao inajulikana na something ambao hesabu zake zimefanyika. There is a question here on how the pending bills will be handled. What I would say is that the pending bills related to the functions that will be managed by the national government. But maybe the pending bills ambazo zinahusiana na majukumu yale mengine 10 ambayo yamebaki kwa county government, hiyo ni swali ambayo tutawapatia wakubwa wetu waweze kutupatia mwelekeo ambao tutafuata kuhusiana na hizo pending bill. Baada ya 24 months, many things can happen. If the county government can prove that its capacity has improved in terms of leadership, in terms of technical capacity, in terms of management and the institutions, then a decision can be made to transfer back the functions. If they will not have been able to improve their capacity, then we can enter into another agreement to extend this agreement. But in general, that is the sentiments ambazo tumepata kutoka kwa wananchi wa Dagoretti.
KRA every 6 months tunakuanga na internship kwa wale wamemaliza university. So if you have a PIN, like now for the year 2019, January mpaka December, unatakikana kufile return Tarehe 30 mwezi wa 6. Na sio lazima uwe uko na kazi. So long as you have that PIN, you file a nil return. Hapo tumeelewana? So because if you don't file the return, itabidi ulipe penalty, na penalty ni shilingi 2,000. So be filing your returns. Number 3, kama uko na biashara na mapato kwa mwaka kama haifiki shilingi milioni 5, unatakikana uregister kwa kitu inaitwanga turnover tax, TOT. Kwa hii TOT utakuwa unalipa 3% ya ile vitu unauza, na hiyo inakuwa final tax. So kwa wale wako na biashara yenye haifiki 5 million, register for TOT. Na kwa wale wako na manyumba yenye wamepangisha na wanapata zaidi ya shilingi 12,000 kwa mwezi, unatakikana kulipa kitu inaitwanga MRI, monthly rental income. Kama unapata 12,000, 15 or 20, you only pay KRA 10%. Nimeulizwa, how will KRA assist Nairobi County government to collect revenue? That will be the responsibility of devolution. Waambie KRA mnataka kusanya kutoka hapa, hapa na hapa. Hapo tumeelewana? So ikifika wakati huo tutakuja kwenu tuwaeleze na tuwaelekeze nyinyi kwamba tutakuwa tunasanya hii hivi, hii hivi. Hapo tumeelewana? Ile kitu tu ningewaomba nyinyi wote, usiogope mtu wa KRA. KRA ya saa hii sio kama KRA ya zamani. We have changed. Na ukiona mtu wa KRA anakusumbua, uko na ruhusa kukuja Times Towers kuripoti. Maneno yako itasikikwa. Ile kitu tunaomba tu Wakenya, tulipe ushuru, tujitegemee. Tumeelewana hapo? Hata wakati tunaenda makanisani, ile makanisa Wakristo ni mkono birika, hiyo kanisa iendelee, ni ukweli. So kama Wakenya ni mkono birika, hawatoi ushuru, hiyo barabara tutajenga na nini? Hospitali dawa tuna na nini? DCC tutalipa yeye mshahara na nini?
Mimi ni mwakilishi kutoka Ministry of Health na tumekuja hapa kwa sababu hatutaki kugojea mpaka devolution isanye hiyo maoni ndio tuanze kuyafanyia kazi. Tumekuja kwa sababu tunataka kukua kwa laini ya kwanza kurekebisha zile disappointments mlikuwa nazo wakati mlikuwa mnahudumiwa na county government ya Nairobi. Hatusemi tutaweza yote, lakini hii itatusaidia kujipanga. Hakuna vile tutasema tuko na universal health care kama Riruta na population ya 185,000 hakuna hata single dispensary. Hiyo ni moja, kitu ya kwanza nimepick kutoka kwenu. Kitu ya pili, hakuna haja kusema tumechukua health services kama hatutahakikisha kuna drugs kwa hospitali. Ya tatu ni staffing. Staffing nimesema ni issue kwa sababu mahali mnatakana, for example, kukuwa na seven public health officers, mko na wawili peke yake. Tutakuwa tunajidanganya tukisema tumewasaidia kama hatutaangalia nini? Staffing levels. Ya nne, nimepick pia that mnataka services zikuwe devolved. Hamtaki maneno ya kuambiwa services zimekuja mashinani na bado mnakimbia Nairobi kuchukua licenses na certificates. Kuna kitu ingine imetajwa ya community health volunteers na mkasema kuna issue that is pending. Pia hiyo tutajaribu kushughulikia as we prepare to receive the services in the Ministry of Health. Hii ingine ni general, ita apply kwa kila wale wanachukua services. Hii maneno ya audit pia hiyo nitafikisha ujumbe, na pia nifikishe ujumbe ya kwamba zile services tunapokea huenda zikawa na pending bills.
Hapa kwetu Dagoretti South, ward zote tano huwa tunafanya clean up Kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi, na ambayo huwa tunawaita mjitokeze, mtu usafishe mahali unaishi ama mahali unafanya biashara, tushikane mikono, sababu tunataka hiyo ikue wananchi ndio wanachukulia kwa umuhimu, sababu ni kwenu na afya yenu ndio ya manufaa zaidi kuliko kitu ingine. Na vile kaunti imekuwa ikifanya katika siku ya clean up, tunajaribu sana kuwa na lori moja kwa kila ward, na mahali hatutaweza kupeana lori moja kwa kila ward, tunapeana moja kwa ward mbili, alafu tuhakikishe zile takataka ambayo zimekusanywa siku hiyo inapelekwa Dandora. Tuko na vijana wetu wa CBOs, ni watoto wenu, wengi wenu unawaona hapa, the youth ambao tunafanya hiyo kazi pamoja, wako na alternative collection points mahali wakikusanya kabla siku ya clean up, kuna mahali wanaweka na lori huwa tunapeana pale ya contractors, wale ambao wamepewa hiyo kazi na kaunti kuchukua hizo takataka. Kama tukikosa mask siku moja, hatuwezi kuwa 100% kupata kila kitu the same time, lakini tunajaribu kabisa. Nataka kuhakikishia ya kwamba serikali ya Republic of Kenya ni moja, hata kama ni two levels, kazi ambayo imepeanwa kwa ile level ingine itazidi tu kuendelea. Hakuna vile huduma kwa wananchi itakatika sababu ya hiyo transfer. Tunahakikisha na serikali itahakikisha ya kwamba kuna uendelezaji wa huduma kwa kila jambo ambayo serikali ya kaunti imekuwa ikiwafanyia, itakuwa inaendelea hata kwa hiyo level ingine. Thank you.
I'm very encouraged na watu wa Dagoretti vile mna respond na masuala haya. Hivyo ndivyo kazi ya umma inastahili kufanywa. We get feedback from you. Ninaposikia Monica pale anapotaja masuala yaliyomo mashinani na yule mwingine na yule mwingine, kila mahali mtu yuko. Bwana CHP, some of those issues ni mimi tushikane na sub county administrator hapa na elected leaders and we look for local solutions. And that is my policy, kwamba we have solutions to our problems with us. And that is the way I would also like to address the security aspect for our people. Juzi tu tumefanya collaboration ya National Government Administration Officials GAO na kanisa. Tukafanya msafara wa wilaya yote, tukazunguka mitaa yote na mapasta na tukamalizia na maombi pale kwa sub-county headquarters. And the agreement is the pastors wakiwa viongozi wa wananchi, kwa sababu kila mmoja wetu hapa tunawajibika kwa pastor mmoja ama mwingine. Lazima kila Jumapili niende kwa kanisa na nikashukuru Mwenyezi Mungu na nikatoe zile zinazostahili. So if we engage local leadership, ikiwa ni wamama, can see how strong our ladies leadership is. I would not expect ati tulikuja hapa kukashifu, hapana. Lazima DC aambiwe kwa kitengo chako hapo ndio ulegevu huko. If you don't tell me, mimi nitakaa tu nikidhania everything is working. Kama ni bwana MCA the same. If it's the sub county admin, sababu hao majukumu yote ndio tunaajiriwa tufanyie kazi. Very soon bwana sub county admin, we will call a similar forum. We call leadership for this eneo, ikiwa ni makanisa, wamama, youth, wafanyibiashara, viongozi wa tabaka mbalimbali, ndio tukawa na huu mjadala na tuweze kuona namna ambayo kando na kugoja mtu mwingine ambaye sijui atatoka wapi kuja kuangalia shida zetu, huyo tunaita devolution na nani na nani, what can we do at our own level? And I know nikitazama uongozi ulioko hapa is very very powerful. Ni uongozi ambao uko na nguvu sana na ni uongozi ambao unaweza peleka hii eneo mbali zaidi. Yeah? I'm still not very comfortable with the security management. Tulipochagua pale zile kamati za nyumba kumi na community policing, uchaguzi ulifanywa, tukawa na a lot of excitement, nitapewa nafasi gani? Then baada ya kuwekwa chairman wa kijiji, hiyo ikaishia hapo. So what are we doing? Nikiwa naitwa chairman nasikia nimejisikia nimeinuka vizuri na ninainua mabega ama namna gani? Lakini ikiwa ni masuala yaliyoko kwa kijiji, nobody wants to address them. So Tafadhali, tafadhali, kama ulipata nyadhifa hiyo, the village is a very small unit. Ni kitu kidogo sana pale unapoishi na majirani zako. And I don't know why we still continue registering crime. We are still registering these matatizo zinasumbua watoto wetu, bangi na madawa ya kulevya ambazo ndizo chanzo kuu huku Dagoretti. And we are assuming it is normal. Lakini nikisikia vile county issues zimeshambuliwa hapa, hata nilikuwa nashangaa, Bwana Karanja, kama hii ni ile Dagoretti naijua. Eh? So I'm really interested, na bado ofisi yangu nikiwa na officials wa administration na viongozi wale wengine, we engage you. You see, I've brought in the church. That's why you could see the reverend vile anavyotoa sauti, kwa sababu amejitambua, he has a responsibility in the community.